Naam, mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi maalum, nachoweza kusema kipindi maalum kwenye channel yetu ya KazikaziTV, na leo tunazungumzia matukio yanayoendelea Afrika ya Kusini kwa wakati huu. Kumekuwa kuna changamoto kidogo kwa Watanzania au wana East Africa, wa Kenya, wa Uganda, wa Rwanda, au naweza tukasema wageni wakimbizi ambao tunaishi hapa Afrika ya Kusini. Kidogo tumeweza kupata changamoto kwa wageni kuanza kufanya fujo, kutaka kutuzuia tusiweze kufanya kazi na kufunga biashara za wale ambao wanaosemekana ni wakimbizi waliokuwa wanamiliki maduka, biashara mbalimbali, waliokuwa wanauza pia mabarabarani. Kwa hiyo imekuwa kidogo changamoto, na hii imeanzia huko Durban, hapa Johannesburg shwari. Kwa hiyo sasa nimeona nimpigie simu kiongozi au sio bwana, ndugu yetu wa kuitwa Booker T. Huyu ni mmoja kati ya viongozi ambao wanapatikana pale kwenye kitovu kabisa, kwenye serikali kabisa. Tuambie hali ikoje, kabla ya mimi kuwaunganisha tena au kumtafuta kiongozi wa Durban ambayo kwa sasa nimejaribu kutafuta namba yake, kidogo nimepata changamoto, lakini mtu msikie ndugu yetu au kiongozi wetu ambaye anawakilisha Watanzania wanaopatikana pale Pretoria, umeona ndugu yetu Booker T. Kwa hiyo kwenye simu hapa namuunganisha ili tuweze kusikia nini kinachoendelea na kwa upande wake yeye kwa Pretoria pakoje. Kiongozi Booker T, habari yako bwana?
Salama bwana KazikaziMedia, hali yako?
Hali yangu mimi namshukuru Mungu bwana. Mmepona huko Pretoria?
Bwana, kwa sisi upande wetu wa Pretoria nafikiri hali bado ni shwari, lakini kama unavyoona maeneo ya Durban huko KwaZulu Natal tayari kumechafuka.
Ndio, ndio. Sasa kwenye line utakuwa wanakusikiliza hapa watazamaji wengi ambao wako East Africa, wanataka kujua nini hasa, kwa kuwa wewe kama ni mtu au ni kiongozi ambaye umeishi hapa Afrika Kusini kwa muda mrefu, kitu gani ambacho kinachoendelea sasa hivi huko Durban?
Kwa kweli mimi ni kiongozi wa Pretoria na kweli nipo siku nyingi hapa Pretoria au nipo South Africa kwa muda mrefu zaidi ya miaka 25. Kwa hiyo na experience kubwa sana ya mambo kama haya.
Ndio, ndio.
Kwa Pretoria kama nilivyosema pako shwari na hakuna lolote mpaka dakika hii kwa upande wangu hapa.
Ndio, ndio.
Ila kwa Durban huko kwa kweli ndio hivyo kama mnavyoona, ila hizi tabia kwa mimi ambaye ni na experience na mambo haya ni kwamba inakuwa kuna watu ambao wako chini ya carpet tunaweza tukasema ndio wanaoishi hivi vitu.
Ndio. Okay.
Kwa sababu hata Pretoria inatokeaga, lakini sio kama Durban. Durban imekuwa ni worse, yani imekuwa ni too much. Na kama unavyojua South Africa, ukitaja South Africa ni Wazulu.
Too much.
Kwa hiyo ukitaja South Africa ni Wazulu, lakini kuna makabila mengi, isipokuwa kama hivyo ninavyosema kwamba kwa Pretoria tuko shwari, ila Durban ndio hivyo kama mnavyoona.
Ndo taifa kubwa hilo. Ndio, ndio. Kimenuka.
Na mambo kama haya kama nilivyosema yanakuwa katika chini, kuna watu wapo chini ya carpet wanayasukuma sukuma kwa ajenda zao wenyewe wanavyojua.
Chini ya carpet. Sawa. Sasa kiongozi, samahani kidogo nikukatishe hapo.
Na
Nataka nijue sasa kwa wewe, kutokana na kama ni kiongozi umewasiliana na viongozi wenzio labda wa Durban, wanasema hali ikoje kule?
niliwauliza jana, nafikiri kuna kiongozi wangu mmoja nilimuuliza, bwana, vipi hali ya huko?
Ndio.
Hakuna Watanzania ambao wamepata athari hizi?
Ndio, ndio.
Akasema bwana, kwa kweli mpaka sasa hivi sina uhakika kuhusiana na Watanzania, lakini nitafanya uchunguzi wangu, alafu nitakujuza kwamba kuna Mtanzania wa aina yoyote ameathirika au la.
Ndio, ndio.
Lakini mpaka jana ile hajarudi kwangu mpaka sasa hivi, na mimi mwenyewe kwa kweli nimeshindwa kurudi kwake kutokana na mambo yangu mengi mengi kidogo yalinishika, kwa hiyo sikuweza kurudi kwake, ila nitakapoachana na wewe punde nitakapoachana na wewe hapa, basi mimi nitarejea kwake na kuweza kujua nini kinajiri upande wao kuhusiana na Watanzania, ndugu zetu wa Kitanzania.
Sawa, sawa. Ndio, ndio. Itabidi uulizie hali. Sawa. Sawa. Sasa kingine tu labda ningependa nijue kwa upande wako wewe, Kutokana na haya machafuko yanayoendelea, kwa sababu nyumbani huko unaona simu zinakuwa nyingi sana, wanakuwa wana wasiwasi, wana hofu. Ili kuwaondoa hofu waliokuwa nyumbani, tusizungumzie Tanzania peke yake, tuzungumzie East Africa kiujumla. Kuna kwa sababu ni raia wote wanawataki raia wote wa kutoka nyumbani East Africa, wa Kongo, wa Malawi, wa Kenya, Waganda, wa Tanzania na mataifa mengine yote ya wageni. Sasa je, kwa wewe upande wako unaweza ukatoa hofu, yani uwatoe hofu kidogo, nini kinachoendelea sasa hivi?
Mi nafikiri kwa nyumbani lazima kuwe na taharuki na wasiwasi mkubwa, ila tunawaambia kwamba wawe watuombee tu dua, lakini hakuna madhara makubwa sana kwa upande wa taifa letu, isipokuwa kama ulivyosema hivyo kwamba sio tu ni Watanzania, ni mataifa karibuni yote wanaoshambuliwa au wanapata matatizo ya kupigwa na kunyang'anywa vitu vyao, na pengine hata kupoteza maisha.
Ndio. Yote.
Haiko hivyo, yani haiko hatari sana kama wanavyoisikia au wanavyoiona. Ni vikundi vikundi tu vinakuwa vinazukazuka, lakini sio kwamba ile imekuwa ile labda ile too much sana au imekuwa ile imekuwa kubwa sana ile hiyo issue, yani naweza nikasema, lakini ni kwamba ni kawaida, lakini si kawaida, lakini ni kawaida, sio kama ni kubwa sana.
Na sio kote.
Watu wengi wako salama, na especially taifa letu hili la Tanzania wako salama tu. Kwa hiyo waondoe tu wasiwasi, watuombee haya machafuko yaishe, na machafuko yenyewe ndio kama hivyo, ni ya kuzukazuka, sio machafuko endelevu, ni ya kuzuka.
Ndio.
Na hawa jamaa zetu sisi tunawajua wanayafanya haya yote, kama nilivyosema, kuna watu wanawasukuma na wenyewe wakishakuwa na njaa, basi hii ndio tabia yao, kupora pora, lakini sio wasiofu sana, ila tu watuombee kwa Mwenyezi Mungu, lakini hali sio mbaya hivyo kama wanavyoisikia wanavyoiona.
Sasa kama wanavyoona kwenye mitandao.
Maanake sometimes habari ya kusikia inakuwa na nguvu sana kuliko wewe unayoiona au iliyokukuta.
Sasa mimi nataka kiongozi, samahani kidogo nikukatishe hapo.
Kwa hiyo wawe
Nataka nijue kwa upande wako wewe unavyofahamu ili tukio linasababishwa na nini, au chanzo ni nini, au wana malalamiko yao yakoje kwa hawa wazawa wenyeji wa taifa hili? Kwa nini wanapiga wageni? Yani kwa wewe unavyofahamu.
Kwa mimi ninavyofahamu, hii ni nature ya mtu, ni nature ya mtu kwamba hata sisi hapo Tanzania
Ndio.
hapo nyumbani tunapenda ndio wageni, lakini sio kwamba tunapenda sana mgeni kuliko ndugu yako au kuliko wewe mwenyewe. Kwa hiyo hata hawa wanakuwa wana ule umimi kwamba kwa nini mimi sina hichi, huyu mgeni kaja hapa miaka miwili mitatu, ana maisha mazuri, hapati tabu, kwa sababu kiukweli South Africa ni nchi ambayo imeendelea. Sasa kuna vitu ambavyo kuna wa South Africa wanapata sana tabu kama sio South Africa. Kwa hiyo ile hali ambayo ya wao anapoona kwamba huyu mgeni anaendesha maisha yake vizuri, mimi nimezaliwa hapa na ID na yani na uwezo kupata wa kufanya kazi, lakini sipati hela au sifanyi kazi, kwa nini huyu anaishi vizuri? Kwa hiyo hapo ndo changamoto zinapoanziaga kwamba kwa nini huyu anaishi hivi. Hiyo ndo naweza tukasema vikundi vinajiorganize, basi wanapata wadhamini, maana huko wana wadhamini katika mambo hayo, na moja kwa na vile vile ni jealousy vile vile. Kwa hiyo ni jealousy tu na ni njaa, naweza kukwambia ni njaa. Kuna wa South Africa hapa haijui kula, japo chakula kimejaa nchi, chakula ni kingi, lakini bila kufanya kazi huwezi kupata chakula.
Ndio.
Lakini ndio hivyo, ni jealousy tu, na hii ni nature ya binadamu yeyote. Sehemu yake alipo, kama umemkuta mtu kwake, ujue lazima atakuletea figisu za hapa na pale. Kama anakuona kwamba kidogo wewe una maendeleo. Kwa hiyo shida ndio hiyo, ukiwa unajiweza alafu wao umekaa katika area ambayo watu hawajiweziwezi, basi inabidi wewe mwenyewe ujiongeze, huwe unashare nao, unawapa hapa vijela sometimes kila wiki, yani wewe unajua bwana, ni kuwadanganya fulani hivi, ndio South Africa utaenda naye sawa. Lakini wewe ukishanyorokewa na maisha yako alafu umjali mwenyeji, hapo changamoto.
Na wao hawapendi kufanya kazi.
Sasa unaona hii nchi bwana imeendelea sana, starehe nyingi, na mzungu huyu Kawalegeza sana kwenye starehe na especially pombe. Pombe.
Pombe bei rahisi.
Afrika ya Kusini, pombe bei rahisi, na watu wengi 80% naweza kukwambia ni walevi. Fungua baa, fungua chesa nyama, yani nyama choma ile pale.
Ndio, ndio.
Ehe, basi na kawashi yako pembeni hapa, utapiga hela kama una akili nzuri. Yani wateja hawatoisha. Kwa hiyo nchi imelemaza na ulevi na starehe.
Starehe zimekuwa.
Na isitoshe serikali ina hela, inawapa hela wazee, inawapa hela watoto, walemavu.
Madawa bure.
Kwa hivyo
Sawa sawa.
Na kiukweli wa South Africa kufanya kazi kwa kweli hawapendi.
Sio wafanya kazi.
Wengi hawapendi kufanya kazi.
Sasa kama kiongozi, samahani kiongozi, sasa wewe kama kiongozi unawashauri nini au unawaambia nini Watanzania au yani watafutaji waliokuwepo hapa Afrika Kusini, unawashauri nini kwa kipindi hichi, wajiepushe vipi au wajiprotect vipi kutokana na haya masuala yanaendelea, japokuwa haijafika Johannesburg, haijafika Pretoria huko kwako, na hiyo imeanza pale Durban.
Na especially watu wa vijana.
Je, unawaambia nini? Unawapa tahadhari gani?
Nafikiri ni kuchukua tahadhari, ni kuchukua tu tahadhari kwamba hii hali tunaiona kwa wenzetu wa Durban. Kwa hiyo kama hapa Pretoria na Johannesburg haijafika, basi tuwe na tahadhari tu kwamba ikitokea tujue tunajikinga vipi, lakini ni tahadhari tunaweza nikasema ni kuchukua tahadhari, kuwa makini. That's all.
Sawa sawa kiongozi. Basi mimi nashukuru sana kiongozi wangu, ndugu Swedi Ramadhani Swedi aka Boka T.
Naam.
Nashukuru sana kwa kuweza kupata dakika zako 10 za umenielezea vizuri sana, na imani mtu ambaye atakuwa ameweza kukusikiliza atakuwa amejifunza kitu na atakuwa ameelewa kidogo, nafsi itakuwa imetulia, kwa sababu napokea simu nyingi sana. Nashukuru sana kiongozi.
Asante sana KazikaziMedia, na mimi nakushukuru tena na wewe kwa kuweza kunipigia simu na kutaka kujua swala hili linapokwenda ndani ya South Africa, Pretoria na Johannesburg na Durban kwenyewe.
Sawa sawa. Sawa. Nashukuru bwana. Shukran sana.
Asante.
Shukran.
Okay.
Na kama unavyosikia nilikuwa nikiongea na mmoja kati ya viongozi wa Tanzania ambaye yeye ni mwenyekiti wa chama cha TACOP, Tanzania Community in Pretoria, ndugu Swedi Ramadhani Swedi, na hivi ndivyo alivyotuambia. Nadhani kuna kitu umejifunza, umekielewa kwamba vuguvugu hili limeanza tu ni eneo fulani, yani kama kamji fulani, yani tuseme kama tunaweza tukasema kama Iringa au Morogoro ndo kuna machafuko hayo yametokea, lakini mji mkubwa kama Johannesburg hamna kitu chochote, ni amani tu. Kwa hiyo mnavyoona hizo video na picha, sidhani kama kuna matukio mengine. Kwa hiyo asanteni sana kwa kunifuatilia na tuko pamoja ndugu zanguni.